Muulizaji anasema, nini hukumu ya kufanya akika kwa mtoto awe wa kike au wa kiume aliyezaliwa na kufariki siku ya 4 baada ya kuzaliwa? Ni sunna kufanyiwa akika? Jawabu, hili ni suala la khilafu baina ya madhhabu za Kiislamu, tukiachilia mbali madhhabi ya Al-Hanafia ambao wanaona hii sunna ya aqiqa imefutwa hukumu yake na sunna ya udhiya, kwa sababu wanategemea hadithi inayosema kwamba sunna ya udhiya imefuta vichinjo vyote vilivyokuwa kabla yake. Kwa hiyo wanasema hii aqiqa ilikuwa kabla ya udhiya, kwa hivyo ilipokuja udhiya imeingia katika vile vichinjo ambavyo vimefutwa hukumu yake. Hii ndiyo kauli ya Al-Hanafia wakitegemea hadithi ambayo wengine hawakuitegemea kwa vile wameona haikuthibiti kwao au wameipa tafsiri nyingine. Ama madhehebu nyinginezo zilizobaki, Al-Malikia wanaona kwamba hii aqiqa inashartishwa mtoto awe hai mpaka siku ya 7 ndiyo anaweza kuchinjiwa, kwa maana inasuniwa kuchinjiwa hii aqiqa ikiwa atakuwa yu hai. Lakini kama atakufa kabla siku ya 7, kwa sababu sunna kumchinjia siku ya 7, basi haitopaswa kumchinjia, kwa maana haisuniwi kumchinjia ikiwa atakufa kabla ya siku ya 7. Bali wanasema hata kama atakufa siku ya 7 yenyewe, lakini kabla ya kuchinjiwa inakuwa tena ishaondoka hii sunna ya kuchinjiwa. Na hii ndio kauli vile vile ambayo inategemewa katika fatwa katika madhhabu ya Kibadhi, kwamba hakika anachinjiwa mtoto ikiwa atabakia hai, kwa sababu imesuniwa kuchinjiwa siku ya 7. Lakini kama ilivyo katika fatwa za mufti wetu mkuu wa Oman Sheikhina Al-Allama Al-Khalili hafidhahullah wa ra'ah, ni kwamba imesuniwa kuchinjiwa siku ya 7, lakini ikiwa atachelewa mtu anaweza kumchinjia katika 7 ya pili. Ama mtoto ambaye amefariki basi haisuniwi kuchinjiwa. Katika madhhab ya Al-Hanabila, ikiwa mtoto atafariki kabla ya siku ya 7, kuna kauli mbili. Kuna kauli kwamba inasuniwa kumchinjia na kuna kauli kwamba haisuniwi. Ama ikiwa atafariki baada ya siku ya 7, basi hapa wanasema anachinjiwa kabla ya siku ya 7, kwa sababu kuchinjiwa kumesuniwa siku ya 7. Kwa hivyo kama atakufa kabla ya kufika ile siku ambayo imesuniwa kuchinjiwa, inakuwa hachinjiwi kwa kauli moja, na kauli nyingine unasema anachinjiwa. Kama atakufa baada, inakuwa kauli moja tu kwao kwamba atachinjiwa kwa sababu ilifika siku ambayo imesuniwa achinjiwe na yeye hakuchinjiwa. Katika madhhabi ya Kishafi wao wanasema hata kama atakufa kabla ya siku ya 7, basi madamu atakuwa amekufa baada ya kwamba mzazi wake anao uwezo wa kumchinjia, basi inasuniwa achinjiwe. Kwa hivyo madhhabi ya Kishafi ndio wanaosema kwamba kama atakufa kabla ya siku ya 7, madamu atakuwa mzazi wake anao uwezo wa kumchinjia, basi anatakiwa achinjiwe, kwa maana bado ingali ni sunna kumchinjia. Lakini kama tunavyosema madhahibu nyinginezo, kama fatwa inategemewa katika madhhabi yetu ya Kibadhi, akiwa atakufa haisuniwi kumchinjia. Na hiyo vile vile ndiyo kauli ya madhhabi ya Imam Malik. Ama Shawafi au Shafiia wao ndio wanasema madamu mzazi atakuwa na uwezo wa kumchinjia, basi hata kabla ya siku ya 7 kama atafariki bado itakuwa inasuniwa kumchinjia. Madhhab ya Al-Hanabila wana kauli mbili, ikiwa atakufa kabla ya siku ya 7 kuchinjiwa au kutochinjiwa. Ama Al-Hanafia kama tulivyosema Kwa wao hakuna kabisa sunna hii, kwa maana wanasema imefutwa hukumu yake na hukumu ya sunna ya al-udhiya. Wallahu a'lam.